Ni kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Rukwa tunawashikilia vijana watatu kwa tuhuma za mauaji. Vijana hawa walimuua bibi yao kabisa. Huyu anaitwa Alice Kisulo, ana miaka 80, ni Mfipa, mkazi wa kijiji cha Kamnyazya, wilaya ya Sumbawanga. Vijana hawa watatu ambao tunawashikilia kwa tuhuma hizo za mauaji ya kumuua bibi yao, mmoja anaitwa Regius Edward ana miaka 25, mwingine ni Musa Mwananjera miaka 30, na watatu anaitwa Ezekia Danilius miaka 22. Wote hao watatu ni Wafipa na ni wakazi wa kijiji hicho cha Kamnyaze wilaya hii ya Sumbawanga. Kwamba hao wote watatu walikuwa wanamtuhumu huyo bibi yao kwamba anaua watoto wao hadi kufikia idadi ya watoto watatu kwa imani za kishirikina. Hivyo siku hiyo walipanga wamuue na wakamvizia akiwa shambani. Wakati anatoka shambani, basi walimkamata, wakampiga, wakamwangusha chini, then wakaanza kumponda ponda kwa mawe kichwani hadi walipohakikisha kwamba amefariki.
Mauaji ya vikongwe yanayohusisha imani za kishirikina yanatajwa kuendelea kutokea sehemu mbalimbali. Baadhi ya wananchi wilayani Sumbawanga wametoa wito kwa viongozi wa serikali na kidini kutilia maanani katika kukemea vitendo hivyo, ikiwa ni pamoja na wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi.
Nawaambia vijana waache hizo zana za kuamini sana kwenye ishu ya ushirikina. Unajua vijana wengi wa saizi hatuamini sana kwenye kutafuta, tunategemea ulisi. Sasa hivyo vitu ndio vinafanya tunaanza kuhisi na vitu vingine kwamba ushirikina, mtu fulani ananiloga nisipate kitu fulani na nini, vitu kaa hivyo.
Swala ambalo linasikitisha sana kwa sababu mauaji haya ya vikongwe yamekuwa ni mauaji endelevu kwa muda mrefu. Tumekuwa tukipata taarifa vikongwe wengi wanapata matatizo hayo ya kupoteza maisha kutokana na kuuliwa na wananchi wakihofiwa kwamba wao ni washirikina. Mimi nafikiri hili swala linapaswa kukemewa sana na viongozi mbalimbali wa dini, wa serikali, unaona bana, kwa sababu ni swala ambalo limeonekana kuwa sasa ni komavu.